Kumekuwa kuna uzito kidogo. Eneo la ushambuliaji yupo Suleiman Mwalimu, huku ikisemekana Jonathan Sowah ameomba kuvunja mkataba wake. Kwanza tukianzia hapa kwa Selemani Mwalimu kutokutumia nafasi, na ukizingatia Simba ni kama striker aliyebakia, kama kwa upande wa Jonathan Sowah akifanikiwa kuvunja mkataba kama ambavyo anahitaji.
Unajua Simba kinachoikosti wakati huu bwana Ramadhani unaitwa Handeni Finest. Ehe. Kinachoikosti Simba ni ubinafsi. Ule mstari wa juu wa Simba wa washambuliaji wao wale ni wabinafsi sana. Yaani kuna wakati unaona labda Libasse Gueye mfano na Anicet Oura ndo wanapenda, wana ubinafsi mkubwa sana. Yaani kuna sehemu unamuona mchezaji analazimisha kushoot ama analazimisha kukaa na mpira wakati kuna nafasi watu wamefungua hawapasie, hapasi. Umeona? Sasa ukiangalia ule mstari wao wa juu, maana mara nyingi wanapoenda kushambulia utamuona Libasse Gueye, utamuona Anicet, utamuona Sele Mwalimu. Wote hakuna mwenye ushirikiano, na ndio maana hata ukienda kwenye namba zao pale utaona wamefunga mabao hawana assist. Karibia wote wale. Kwa sababu hawachezi as a team. Simba kwenye safu ya ushambuliaji hawachezi kitimu. Simba kwenye safu ya ushambuliaji kila mmoja anacheza kivyake. Na sasa wewe upo na kameramani hapo na wewe hapa, mnakuwa hamna ushikaji, yani ile kila mmoja kivyake, hamwezi kufanya kazi nzuri. Yani yule hata kama picha anaiona ni mbaya, hasemi bwana hii picha mbovu, sauti asikia, hasemi. Ndio kitu ambacho kipo Simba. Vijana wamelewa ustar. Wamekuja Tanzania, hype imekuwa kubwa, wameimbwa, wamekuwa wakubwa, wakipita mtaani wanazungumzwa.
Hype imekuwa kubwa hiyo.
Sasa wakiingia uwanjani target yao namba moja ni kupata mafanikio wao. Ogopa sana kitu hicho. Yaani ukiona timu inaingia uwanjani, wachezaji wanataka kupata mafanikio wao, utoboi kaka. Utoboi. Yaani huwezi kutoboa kwa sababu
Kwa hiyo tukizungumzia hapa kwamba hili swala Selemani Mwalimu tusimbebeshe mzigo mkubwa. Shida inaanzia kwenye hata viungo ambao wanazitengeneza nafasi zenyewe.
Hata Selemani Mwalimu mwenyewe anahusika, kwa sababu Selemani Mwalimu kuna mechi Simba inashinda 2-2 katika mechi ambayo Simba ilibidi ishinde hata mabao 4, 5. Yeye mwenyewe binafsi ana magoli 6, hana assist. Umeona? Lakini soka la kisasa mimi nakwambia, unamwona Erling Haaland anafunga sana, lakini utakuta msimu unaisha na assist 7 kwenye ligi 5. Kwa sababu gani? Soka la kisasa linataka mshambuliaji sio anafunga tu, no. Mshambuliaji unataka ufunge mabao, utoe pasi za mwisho. Ufunge mabao, usaidie timu. Yaani timu inaposhinda imeshinda timu, hujashinda wewe. Sasa wale wachezaji wa Simba waliopo pale, yani kwenye safu yao ya ushambuliaji wakati huu, kila mmoja anaangalia ustar. Anataka funge Libasse Gueye, akashangilie kwenye kona kule kwenye kibendera, watu waimbe jina la Libasse Gueye, anasikia sifa. Atafunga Anicet Oura, anataka akashangilie kwenye kibendera, watu wamsifie. Lakini ile haisaidii Simba, inawaua Simba. Simba jana kuna nafasi ulikuwa unaona wanatengeneza kama wanacheza as a team, yani wanapasiana hivi, kaa kwenye njia ni kuwekee, kaa kwenye njia ni kuwekee, walikuwa wanashinda mchezo kaka.
Sawa, tugusie pia kwa upande wa Jonathan Sowah ambaye inavyosemekana ni kama ameandika barua ya kuomba kuterminate contract, kitu ambacho watu wengi nawafikirisha kwa upande wa wapenzi wa Simba, kwani Simba hivi sasa wanaye Selemani Mwalimu peke yake kama mshambuliaji kiongozi. Kama Sowah akiondoka hakuna room ya kusajili tena. Kwa upande wa Sowah, sakata lao, viongozi wa Simba wamekaa kimya, lakini kuna namna fulani kama hivi wanashindwa kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwa uhalisia zaidi.
Nafikiri ilikuwa ni moja ya usajili ambao mbaya kwa upande wao Simba. Haukuwa usajili poa kwa upande wao. Kwa sababu unaenda kumsajili mchezaji kama yule pale, mchezaji ambaye discipline yake tu inaonyesha tangu alikotoka. Mimi wachezaji wa Ghana wengi siwaamini. Na Simba sio wamemfukuza Sowah kutokana na utovu wa nidhamu tu, no. Kulikuwa na vitu vingi vya nje ya uwanja ambavyo vimetokea. Sowah inasemekana alikuwa anahusika pia hata kutoboa mtumbwi. Alikuwa na mambo mengi alikuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja.
Anapenyeza penyeza.
Yaani vitu vingi vya nje ya uwanja alikuwa anahusika. Na ndio maana ikafika muda viongozi wa Simba kama bwana, hebu baba nenda. Wewe unafikiri ingekuwa ni nidhamu tu ya kawaida, wamemfukuza vile amerudi Dar, huyo mwisho wa siku kaenda kwao, wasingemuita? Wangemuita, na wanaona kabisa timu ina struggle, inahitaji striker. Wamemuita. Lakini so kulikuwa kuna vitu vingi zaidi ya vile ambavyo watu wameambiwa. Na ndio maana vimechangia. Umemuona Sowah ameondoka Simba moja kwa moja. Mimi kwangu ni sahihi kabisa Simba kuachana na Sowah kwa sababu ni mchezaji ambaye hawezi kukaa kwenye timu moja. Alienda Uarabuni, alikuwa analipwa pesa nyingi sana, lakini jamaa walishindwa kukaa naye kwa sababu gani? Nidhamu. Yaani Sowah katika kitu ambacho kinaitwa nidhamu kwa upande wake.
Ni shida.
Ni shida sana, ni ngumu sana kumcontrol Sowah kwenye timu yako. Sasa mimi mwenyewe Simba wakati anamsajili nilishangaa, niliona ajabu kwa sababu hata Yanga waliacha kumsajili baada ya kuona amefanya fujo kwenye ile mchezo wa finali. Nakumbuka Hadi viongozi wakagawika. Lakini mwisho wa siku wakaazimia kwa pamoja, wakasema hatuwezi kumchukua mchezaji kama huyu, hata tuofa vitu vikubwa kwenye timu yetu. Kwa sababu unaweza kuwa na mchezaji kwenye timu yako ni mzuri, anafunga, anafanya nini, lakini anapata kadi nyekundu, anafungiwa mechi 5, atarudi atacheza mechi 2, atafungiwa tena mechi 5, kuna faida gani? Yes, kama moja ya sehemu ambazo Simba wamepoteza pesa ni kwenye usajili wa Jonathan Sowah kwa upande wangu mimi.
Hivi ni sahihi kwa timu kama inakuwa haipati matokeo ambayo ni bora zaidi kwa msemaji kuitisha kikao na washabiki na wanachama na kuzungumza mustakabali wa timu?
Yeah, inakuwa ni vizuri, inakuwa ni vizuri pia kwa sababu kuna pressure kubwa sana Simba wakati huu.
Simba wamefanya hivi.
Yes, nimeona kwangu ni jambo zuri, kwangu ni jambo zuri.
Umeona?
Yes. Na mistake ambayo Simba wameifanya msimu huu ambayo itawatafuna. Mashabiki wa Simba kwanza walishakubali timu yao imepoteana. Umeona? Lakini ilipofika Januari, umeona?
Wakabadilisha
Walivyosajili na viongozi ilibidi waendelee kutembelea na upepo ule ule kwa sababu na sisi tunajenga timu, bado tunatengeneza timu, tunajitafuta.
tunajitafuta,
Wakaanza kutishia kuhusu ubingwa. Na hasa baada ya Yanga kuharibu, wakaanza kutishia kuhusu ubingwa. Ile pressure imeingia saizi hadi kwa wachezaji wao. Hata wachezaji wa saizi wa Simba wakicheza wana pressure.
wanawaza ubingwa.
Ni tofauti na zile mechi za mwanzo. Walikuwa wanacheza Simba wana enjoy. Umeona? Wana enjoy, wanacheza, wanashinda mechi, hawana pressure kubwa kwa sababu watu walikuwa hawazungumzi kwenye ubingwa. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, wanapiga hesabu, wanaona tuna mechi kadhaa hapa, tukicheza na Yanga hivi na hivi. Ile hasa ile mechi ya Zanzibar ya Yanga ikawapa kujiamini zaidi. Mwisho wa siku akaona tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Hata saizi nafasi ipo, lakini hawakutakiwa kuwapa pressure wachezaji. Yaani wao wangekuwa wanacheza tu. Mnacheza, mna enjoy. Lakini kwenye issue ya ubingwa wanajitetea. Tumesajili wachezaji wengi sana dirisha dogo. Hawa wachezaji wamekuja hapa, sisi tunajenga timu. Kwa hiyo hata mashabiki wangekuwa wameshawaandaa. Lakini mashabiki wameshawaandaa kwa wanataka ubingwa mwaka huu. Haya, timu inatoa sare zile. Na kitu kingine kinachochangia ma pressure ambayo tunayaona saizi haya. Unajua Simba na Yanga wanaamini wao ndio wanataka kushinda mechi eh. Yaani Simba na Yanga wanaamini kila siku wao wanataka washinde, timu nyingine hazitakiwi kushinda. Lakini jiongeze kitu kimoja kaka. Ligi ya Misri wamecheza mechi 21 saizi. Al Ahly katika mechi 21 ana mechi 10 hajashinda. Umeona? Katika hizo mechi 21 Piramidi ana mechi kama 7 hajashinda. Katika hizo mechi 21 ndugu yake Zamalek naye ana mechi kama 7 hajashinda. Hapo anafungwa na kutoa sare. Umeona? So story. Kwa sababu nini?
Ligi yao intensity wanaifahamu.
Wanajua kabisa, wanajua bana hii ligi uwe bingwa unataka upambane. Ama Wydad ilikuwa na vipolo vingi sana. Alikuwa akishinda vile vipolo vyake vyote, anamwacha Raja Casablanca kama pointi 7 hivi 8. Lakini huwezi amini mechi 3 mfululizo akatoa sare. Mechi 3 mfululizo. Yaani anahesabia pointi moja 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 moja.
Sare.
Umeona? Mechi 3 mfululizo. Lakini trending yake huko nyuma alikuwa anashinda anashinda, ameenda kimataifa, amerudi kucheza ligi ndani, watu wanamkazia sare sare. AS FAR hivyo hivyo, RS Berkane hivyo hivyo. Sasa sisi Simba, Yanga wanaamini wanataka kushinda, hawa ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Yaani hiyo mentality ambayo imekaa kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba na Yanga, zamani haikuwepo.
Mwiko wao hata sare.
Zamani haikuwepo, miaka 2015 kurudi nyuma haikuwepo hiyo mentality. Kwa sababu ulikuwa unaona Yanga anachukua ubingwa, anafungwa hata mechi 4, anatoa sare mechi kadhaa.
Ndio.
So story. Sasa hizi wanaamini ni lazima washinde. Hicho kitu kitautafuna sana mpira wa Tanzania, na kwa sababu pia tumeshatengeneza mazingira ya kuonekana wao ni timu bora sana. Yes, wao ni timu bora sana. Hiyo inachangia. Lakini tungetengeneza mazingira ya kuonekana timu zote ni sawa, IC Tanzania tungekuwa na ligi kali sana. Tunaweza kuja kupata ligi kali. Mimi nimewapenda TRA United. Hawajataka ushikaji. Amekuja Simba, wamecheza vile vile walivyocheza na Yanga.
Na Yanga, yes.
Style yao ni ile ile. Umeona? Wachezaji fighting spirit yao ni juu ile ile. Na hapo wanawakosa wachezaji wao muhimu ambao wanaanza wawili kikosi cha kwanza. Lakini performance walioionyesha, kila shabiki aliyoona anaona kabisa hii ni timu. Yaani hawana ile kusema bwana amekuja Simba tunamlegezea, amekuja Yanga tunamkazia. No. Inakuwa ni sifa mbaya. Tunahitaji timu kama TRA United kwenye ligi yetu ziwe 10. Yaani Simba na Yanga wakitoka hapa wanaenda kuzifuata, wasio na uhakika kuchukua alama 3.
Wawe na wasiwasi.
Ehe, hapo tutatengeneza ligi yenye thamani kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana.
Popo.